Imedhibiti kudorora kwa uchumi na kuwa Wakenya wataanza kuvuna matunda ya mikakati aliyoweka kuanzia mwaka ujao. Katika mahojiano na wanahabari hapo jana, kiongozi wa nchi amesema takwimu za wataalamu wa kiuchumi zimebashiri uchumi wa Kenya unakuwa kwa kasi ulimwenguni, akisema mfumuko wa bei za bidhaa umepungua kutoka asilimia 9 hadi asilimia 6. Aidha, rais ametoa hakikisho Kenya itajisimamia kivyakula kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mark Nduati.
Usiku wa jana macho yote yalielekezwa kwenye ikulu ya Rais William Ruto akiandaa mahojiano na wanahabari kuhusu mustakabali wa nchi. Swali la kupanda kwa gharama ya maisha na ugumu wanaopitia Wakenya kusukuma gurudumu la maisha likiwa ni moja ya maswali yaliyotawala mahojiano hayo.
In terms of maize.
Akijibu maswali makali kutoka kwa wanahabari, Rais William Ruto amesema ndani ya mwaka mmoja serikali yake imepiga hatua kubwa katika kuboresha maisha.
Nataka nikuulize na Wakenya wenzangu, tumefanya lolote kupunguza gharama ya chakula? Yes, we have done major steps. The price of food items is today lower than it was a year ago. It is a fact. Lakini, of course, it's not convenient for certain people to accept.
Rais William Ruto vilevile amekariri serikali yake imedhibiti kudorora kwa uchumi, takwimu za wataalamu wa masuala ya kiuchumi zikionyesha Kenya itaimarika katika mwaka huu wa kifedha.
We've brought down inflation from 9 point something to now 6.8. Those are figures, global figures of the World Bank. Number two, our economy is growing at 5.4%. Not my figures, World Bank figures, right? In fact, they quote Kenya is the 29th fastest growing economy globally.
Akirejelea mpango wa mbolea ya ruzuku ambayo serikali yake imewafaidi wakulima, Rais amesema mpango huu umeimarisha zao la mahindi hapa nchini.
We have changed the trajectory on our staple food. Today, we are producing more in terms of maize, which is our staple food. In fact, my plan is that by next year, we shouldn't be importing maize into Kenya. We should be producing enough. This year, we have increased our production of maize by 40%.
Wengi wakilalamika kuhusu usalama wa chakula, Rais Ruto ametoa ahadi kuwa Kenya itakuwa na utajiri wa chakula na itaondoa uagizaji wa chakula nchini kutoka mataifa ya nje kwa zaidi ya bilioni 500.
We are importing 500 million dollars of food into Kenya. So what do we need to do? We need to pay attention to our agriculture. The reason why we have invested, and that is why in the manifesto that I sold to the people of Kenya, agriculture modernization, mechanization is one of the big tickets that I decided that I'm going to do.
Kiongozi wa nchi amewataka Wakenya kuwa na subra na uongozi wake, huku akisema ana mpango kupitia mfumo wa uchumi wa bottom up kuhakikisha kuwa kila Mkenya anajivunia maisha mema. Kariuki Nduati, Look Up TV, Nairobi.
Those are figures out there. Many people don't want to accept.
Tukisalia kwenye mahojiano hayo, Rais William Ruto amete